Sana. Hii pia inaweza kumsababisha kwamba huyu jamaa hata asisalimie kwa sababu amekuwa ni mpole sana. Umesha kupata madhara yote eti mwanangu ya kulingana na upole uliokuwa nao bro.
Mpole unavyoniona tu.
Yeah, amen. Ila katika matendo babangu chafu.
Mimi mchafu pozi tu.
Tufahamishe kuhusiana na wewe Mamen Bella.
E bana wagwan, naitwa ENOCK BELLA the Best, musician from Tanzania.
Yeah. Amen.
Yeah.
Sema umebarikiwa sana mwanangu. Unajua una kodi fulani hivi, yani mtu akikusikia sauti yako pia ina mamlaka sana.
Mamlaka sana.
Yeah, iko kikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa iko kunijalia, kwa sababu amenijalia vocal ambayo ni unique.
Yeah. Yeah.
Hakuna mwingine ambaye anayo. Ukimsikia mwingine ambaye anafanana labda na mimi, basi jua tu ni kopi ambayo iko katika mstari mmoja na mimi.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Yeah. Hivi ENOCK BELLA, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi tukisema akiacha mziki watu watakuwa ni muda wote wanakifurahia kwa ENOCK BELLA?
Cha kwanza ni ngumu kumsahau Enoki, yani hata iweje, kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya wasanii ambao pia aliweza kufanya mambo makubwa pia Tanzania na Afrika pia, na mchango wangu pia ni mkubwa na unaonekana.
Amen. Yeah. Yeah. Yeah.
Huwezi kuwataja wasanii 15 ukamsahau pia Enoki, huwezi kumsahau ukataja makundi matatu ukamsahau Enoki, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo katika wasanii ambao wana mchango pia mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo watu hawawezi kusahau kwa kitu ambacho kuna kesi ambayo iliwahi kunipata afu sikutamani kabisa. Na mimi kwanza sitamaniki kesi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kuna changamoto kidogo ilitokea juu ya mtoto wangu.
Yeah.
Alipata kidogo tatizo. Kwa hiyo mimi nikaonekana kama si mzazi bora kwa mtoto wangu, ikiwa alikuwa ni bahati mbaya.
Yeah, yeah. Yeah. Okay, yani uhudumii nini?
Na sio kwenye kuhudumia.
Okay. Yeah.
Mimi mwanangu najua jinsi gani mwendo.
Yeah.
Ilikuwa tu imetokea mistake ya mtu aliweza kumchapa, ikiwa ni tofauti na mimi vile ambavyo namkea mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye mimi kwa sababu na mama yake tuliweza
Hamko pamoja, mnalea
hatuko pamoja,
Mpaka sasa hivi bado.
mtoto tu.
mpaka leo, yeah.
Da.
So mimi niko na care tu sema mwanangu. Kwa hiyo sasa ilitokea ile tatizo, alafu mwisho wa siku sasa nikaja kuonekana kwamba alafu mimi nilikuwa sipo, mtu ambaye aliweza kumwadhibu mtoto alikuwa ni mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana mimi siko na malezi bora kwa mtoto, simwangalii vizuri mtoto.
Yeah. Yeah, yeah.
Alafu baadaye kaenda pale kaja kuniletea mimi tatizo, nikapelekwa mpaka kituo cha polisi, nikakaa selo siku moja, nikatoka mwisho siku nikaitwa baraza, nikaweza kusolve ile jambo likaisha, lakini bado kuisha hivyo hivyo tu, nikaenda mpaka kotini.
Noma sana mwanangu. Yeah, yeah. Yo.
Lakini baadaye kufika huko, baadaye hata wale wenyewe watu ambao wanasimamia koti wenyewe ikabidi sasa wakae sasa na ule mzazi mwenzangu kumuelekeza jinsi ilivyo.
Yeah.
Alafu mwanamuziki mara nyingi huwaga ana deal sana vitu vyake, so watu ambao wanaokaa na mtoto nyumbani kwake inabidi waweze kupea uangalizi juu ya mtoto.
Yeah. Yeah. Amen.
Mwisho siku ikaenda, baadaye ikaisha. Kwa hiyo sikutamani hiko kitu kitokee na wala sikuwahi kufikiria hata siku moja kama kingeweza kuwa.
Kabisa. Hivi kuna kifungo chochote ambacho nafahamu cha sheria?
Kifungu cha sheria,
Yeah.
ninachokifahamu kwamba mtoto chini ya miaka 5, chini ya miaka 7 anakaa kwa mamake, si ndio? Hiko ndio kitu ambacho ninachokifahamu.
Ah, okay. Hiyo itakuwa inatoka kwenye
Lakini mimi nilikaa na mwanangu kabla hiyo miaka kufika.
Okay, yeah.
Na yote kwa sababu mamake alikuwa na tatizo na ikabidi niletewe mimi nikae naye.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye sasa ikaja kuonekana kwamba mimi nimemfanyia makosa makubwa sana mwanangu. Ikabidi tu nikaona, sasa huyu mtoto nataka mpaka afikie miaka 10 ndo muniletee.
Yeah.
Sasa hivi kaeni naye. Uwe una tatizo, uwe na nini.
Kasusa. Umesusa.
No, lakini kwa sababu mujibu wa serikali pia kanambia niwaache.
Yeah. Yeah.
Ni mwache kwanza kae huko vyovyote atakavyokuwa, lakini mimi tu ninamwangalia mwanangu anapata huduma ipi.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa mfano kama leo Bella anatoa wimbo. Kwa nini unatoa wimbo leo?
Natoa wimbo kwa sababu ni maisha yangu. Music is my life.
Yeah.
Na mimi nategemea music niweze kula, niweze kumsomesha mwanangu pia.
Amen.
Hata kuna watu pia ambao wako nyuma msururu pia namwangalia Enoki afanye muziki wake ili nao pia waweze kupata kitu pia kutoka kwa Enoki.
Yeah, yeah. Okay.
Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakuingizia pesa kupitia muziki?
Kwanza ni platforms ambao nauza muziki wangu, na kingine ambacho kinachoniingizia pia pesa ni kwa sababu pia nina watu ambao pia wanamtazama Enoki kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Okay.
Si management lakini bwana kwamba Enoki bwana una changamoto yoyote tupigie, tupo.
Yaani kwamba ukipiga simu moja tu, oya Enock Kajala. Na inatokeaga hii.
Yani yeah, sometimes huwa inatokea kwa sababu mimi ni binadamu, kuna wakati mambo yanaenda tofauti.
Mara mwisho ilitokea lini? Ilitokea lini mara mwisho?
Ya mara kadhaa huwa inatokea, na wakati mwingine hata nisipopiga simu tu.
Yeah, watu wenyewe wanakuta miamala inasoma tu.
Mtu anaweza, kwa sababu kwanza kitu cha kwanza ninachoshukuru Mungu, mimi huwa napata support kubwa sana ya watu wa nje.
Yeah.
Yani Australia, sio Marekani,
Kabisa.
Watu
sio wapi.
Ni watu wa nje.
wa okay.
Ya huwa wana Hata kama nisipotafuta utaona wananitafuta tu, bwana bro, inakuwaje bwana, mimi napenda bwana kitu unachofanya bwana, ngoja kidogo, ngoja kidogo, vipi, ngoja nakupigia.
Yeah. I mean, yeah.
Wakati anasema nakupigia hiyo, afu fanye mpango wa kitu kimoja mwanangu, katengeneza bonge moja la goma lingine, anaambia yani kabisa, kwa sababu cha kwanza wengi wana appreciate kitu tunachokifanya.
Mzigo yani inakuwa mkwanja unaweza katosha hata kwenda studio. Yeah.
Mziki wangu imekuwa na watu wengi sana ambao wanaouamini na wanaopenda, na hata siku moja hawatamani mimi nitoke nje ya game nikaa nifanye vitu vingine.
Yeah.
Kwa sababu kwanza, kwa nini huwa wanafanya hivyo?
Amen.
Wanafanya hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanawavunja sana moyo, na kuna watu ambao mimi pia wananikatisha imani kwamba da, Enoki bwana ulikuwa unabebwa sana na wana. Bwana Enoki bwana, siku hizi muziki wako kama hivi, Enoki bwana acha fanya biashara nyingine.
Yeah.
Kwa wale watu huwa wanajitokeza kama Mungu tu anawasogeza kwamba bwana sikilizeni, huyu jamaa huyu watu wanamfanya moja mbili tatu, lakini nyinyi kaeni naye karibu, ili mradi pia hizi stress ndogo ndogo zimpungue.
Yeah.
Kwa sababu kitu cha kwanza cha mwanamuziki huaga kinampa sana stress watu pia wanavyoongea maneno mabaya, wanavyo mpampo kwa issue tofauti tofauti mbaya za kumfanya labda fezeke kupitia kazi yake.
Amen.
Kwa hiyo hao huaga anakuja kwa sababu tu ya backup ya kuweza kumhakikisha Enoki ana kazi sehemu sahihi na anaendelea kufanya kazi zake.
Yeah.
Yeah.
Hivi mwamala wa mwisho ambao Enoki kafanya ilikuwa kama shilingi ngapi?
Muamala wa mwisho ulikuwa milioni 5.
Oh.
Ya, hiyo ilikuwa muamala wa mwisho.
Hiyo iliingia ilitoka hiyo.
Na hiyo iliingia kwa sababu tu ya ile kusikia tatizo la mimi lilotokea kwa ajili ya mtoto wangu. So akasema bwana fanya hivyo afu hakikisha kila kitu kinakaa sawa na kinaisha, mambo yako mengine yanakuwa yanaenda vizuri.
Oh. Hatari sana mwanangu.
Nashukuru.
Hiyo kutoka mbele lakini.
Hiyo mara nyingi huwa wanangu mbele huwa wananitazama sana. Ndio maana mimi ukiangalia hata katika watu ambao huwa na view sana kazi zangu YouTube, au katika platform zangu nyingi, nenda kaangalia utakutana na mataifa pale tofauti tofauti.
Yeah. Amen.
Yeah.
Yeah, mbele mbele nini huko.
Ukute Tanzania tu, na uenda pia wakati mwingine usikute Tanzania, ukakutana na mataifa mengine kutoka Kenya, sio nani, sio Tanzania.
Ah, yeah. Yeah.
Yes, wakati mwingine unaweza kaingia ukakuta Tanzania, lakini
Enoki.
Yeah.
sometimes unaweza kaingia na usikute Tanzania.
Yeah.
Kweli.
Amen, yeah.
Na sitaki kudanganya, mtu.
Tulipata takwimu na producer Abbas Mkasi, shout out to you man, my producer alituchana jana asina. Umesahau? Ni kuhusiana na ni msanii huu dada anaitwa Nali
Nani?
yeye bwana amekuwa mtu ambaye anatizamwa sana na watu toka nje. Na pia Asalamu SK manager Diamond Platnumz alitupanga pia kuhusiana na Diamond Platnumz yeye. Hivyo Diamond Platnumz sio kwamba amekuwa mention na Billboards au sio CEO wa upande wa YouTube, lakini jamaa ni mtu ambaye yeye anaangaliwa au amekuwa viewers wengi sana kutokea mataifa ya nje, sio Tanzania.
Ya nje, yes.
So ENOCK BELLA inaweza ka make sense kusema kwamba watu hata wa nje pia ndo wako front page, au sio?
Unajua labda nieleze kitu kimoja. Unajua Watanzania sawa tuna support muziki na wana support sana muziki, lakini mara nyingi huwa wana support labda sawa kwenye shows tutatokea kwenda kumsupport mtu.
Eleza. Yeah.
Unajua hatuna sana uwenyeji sana wa platforms. Labda naweza nikasema sisi tunapenda sana kitu kukiona.
Yeah. Hivi hiyo inakuwa ni nini?
Bwana mtu anaenda radio leo nataka nimsikilize.
Hiyo inakuwa ni wake au ni ushamba hivi?
Hapana, si ushamba. Unajua yote kwa sababu si wafuatiliaji zile, kwa sababu kikawaida
Huwa sisi wafuatiliaji wa mambo au hatupendi kujifunza.
Yeah.
mimi nikienda library nitapata ngoma ninayoitaka.
Kabisa kabisa.
Mimi labda nikitoka hapa niseme nimpigie mwanangu, mimi kuna ngoma fulani niseme bwana una ngoma fulani mimi ninaye bwana, hebu nitumie WhatsApp fast up.
Yeah.
Hiyo wakati mwingine pia inamfanya mtu aweze, yani asiwe sasa shabiki sana kuweza kuzifuatilia hizo platform. Lakini mtu wa nje mara nyingi huwa anatumia iPhone.
Kuna urahisi mwingi. Yeah.
Kwa hiyo sasa ni ngumu yeye kusema labda nitachukua wapi.
Yeah, nitumie.
Lazima niingie katika mitandao nipakue niwe nayo, kwa sababu naitamani kusikiliza hii kazi ya huyu mtu.
Amen. Yeah.
Hivyo ndivyo inavyokuwa. Mwisho siku unaona sasa watu wengi ambao wanatazama kazi zetu wengi katika platform, unaweza kukuta watu wengi ambao wanatoka wa nje, kwa sababu wao kwa sababu mara nyingi wao ndio wanashinda katika hiyo mitandao.
Yeah. Wa nje. Kwa kulingana na device ambayo wanatumia au vipi?
Sisi tutashinda Instagram, tutashinda YouTube pale kwa sababu ya kucomment, kwa sababu ya kufanyaje, lakini pia hata YouTube mtu anaona kidogo jao akiingia pale kusema da, mimi niende nikacomment pale ngoma yule pale, alafu jana si nimekutana naye mitaa fulani, bwana mwanangu, ngoja nikikutana naye nitampa tena
Yeah. Yeah, ma library nini? Yeah. Eti atanijua moja kwa moja. Yeah. Amen.
Nakubali sana
Kabisa.
nitambariki
wewe.
Yeah.
ya hivyo ndio inakuwa hivyo. Sometimes mtu anakuja hata DM, bwana dango mako kali, imeisha hiyo, lakini yeye anaona noma kusema labda nikitoka hapa niende Boomplay pale nikapokea kazi yake, ni angalau na mimi ni msupport, kwa sababu yeye pia anatengeneza kitu ambacho mimi pia huwa kinanifurahisha sometimes.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Hivi eti daladala za kwenda hivi kati zina nini sana? Zina nini?
Zipi?
Zina nini? Zinatoaje? Yeah, zina TV ya sina eh? Za kwenda wapi? Ruti gani ya mwisho unaikumbuka?
Kama mimi sipanda daladala.
Kuna kile ruti yote okay.
Hilo kidogo ni basi mbaya, umepita kushoto.
Ah, kitakishote. Ni kesi mwanangu labda na dala. Mwendo kasi lakini fresh. Ah, mwendo kasi pia.
Sijawahi pia panda mwendo kasi.
Jamani.
Tangu zije.
Ya mimi toka zingie. Sije.
Hata kuposti picha yake yani
Kuposti picha yake wana post watu wengine, nashukuru.
sometimes yeah, kwa sababu ni kusifu taifa au si?
Nashukuru. Kusifu taifa si mpaka mwendo kasi, lakini huwa tunaimbia, tunauaga, tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake.
Amen. Yeah. Yeah. Amen mwanangu. Amen.
Kwa hiyo ile ni moja wapo. Ukimtaja tu Mheshimiwa Rais na vitu alivyovifanya, lazima utataja mwendo kasi, utataja barabara, utataja nini, kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa nini nitaje mwendo kasi?
Kabisa.
Na wakati pia kuna barabara za juu za chini.
Yeah.
Kwa nini nitaje mwendo kasi?
Flyover zile.
Achana hilo, kuna daraja lipo pale nini Kigamboni.
Yeah. Kigamboni hiyo.
Kwa nini nitaje mwendo kasi? Bado pia kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka nje kidogo ya Dar es Salaam na vitu vikubwa tu ambavyo rais pia anavifanya. Kwa ukitaja hivyo unajumuisha kila kitu.
Amen. Asina tufunge biashara.
Tunataka kumaliza kwa sababu yeah, time is not our friend.
Yeah, sawa. Sasa kabla hujamaliza mwanangu.
Yeah.
Kitu gani ambacho tumalize nacho leo?
Cha kwanza, kazi yangu mpya.
Sawa.
Kazi yangu mpya ambayo inaitwa Loko labda.
Kazi mpya itakuwa cha mwisho.
Loko?
Yes.
Loko. Hii maana nini?
Loko. Loko ni maisha ya chini, maisha ya kawaida.
Yeah.
Unajua sasa hivi kwanza kwa sasa hivi kwa wanawake wengi.
Yeah. Yeah.
Sitaki kusema vibaya, bwana, nawapenda sana wanawake wengi kwa sababu ndo mashabiki zangu nyinyi.
Yeah. Okay.
Lakini
Yaani wanawake wengi wanawapenda kuwa na wanawake wengi au unamaanishaje?
mashabiki zangu wengi na mashabiki wa muziki asilimia kubwa ni wanawake. So
Kabisa.
Ewa.
kikubwa ninachokimaanisha hapa ni kuhusiana na hii ngoma ambayo nimekuja nayo.
Yeah.
Wanawake wengi sasa hivi wapo kwamba hawakubali kusema labda nitaishi leo na mtu alafu nikavumilia kila hali. Yaani kwamba eti leo tumelala njaa eti niseme fresh. Na wakati kuna mtu namuona pale shosti yangu kaposti kitu Instagram pale alafu ni anaenda kujimwaya mwaya sehemu, kaingia sehemu kaenda kujirusha.
Yeah.
Kwa nini sasa mimi nisitake hizo issue movement kama za kwake? Kwa hiyo wengi tunaishi, yani wengi wasichana wengi wanaishi pia kwa maisha ya kuiga.
Yeah.
So ukimpata mtu wa design hiyo kuweza kukubali kila kitu chako, basi mpende kweli kweli, kwa sababu huyo ndo ninaweza kusema ni hazina yako ya baadaye. Kwa hiyo mimi loko yangu namzungumzia binti ambaye aliweza kukubali kila hali na mwisho wa siku akaonyesha mapenzi yake kwangu zaidi tofauti na mimi hata nilivyofikiria.
Amen. All right.
Yes, na ndio maana kaita loko, na maana kila mtu akisikia tu loko anajua yeah, hii loko inamaanisha kitu gani.
True that. Loko inafuata nao na ina come up now na inafunga session leo.
Lakini kitu kimoja kabla hujafunga,
Here we go.
Loko nimefanya na Tiniedi. Tiniedi ni mwanamuziki mdogo lakini kutoka Nigeria, na licha udogo wake lakini yeye ni mtu pia ambaye anaonyesha respect sana kwangu, na mtu mmoja ambaye anapenda sana kitu tunachokifanya.
Yeah. Yeah.
Alinitafuta way back, lakini nikamwambia ipo siku tutafanya kitu. Wakati umefika nikasema hapana, kuna wasanii wa Tanzania sawa, nitafanya nao kwa sababu hapa ni nyumbani, siwezi kuwakosa, lakini huyu kesho kutwa anaweza kuwa mkubwa zaidi, lakini tuna kitu tunaweza tukasaidiana. Nikamwambia Teniedi kaa hapa. Yes, shout out sana kwa Teniedi mdogo wangu, yeah.
That's my man ENOCK BELLA Ben. Here we go here boy. Da, mchezo.